Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna picha ikimwonyesha mwanadada Hamisa Mobetto akiwa anaogelea pamoja na jamaa huyu anaenda kwa jina la Kevin Sowax wakiwa katika au sio, wakiwa katika swimming pool pamoja, na tunaona imepostiwa katika Mobetto to the Top. Hii ni fan page ya Hamisa Mobetto ambapo tunaona wameandika haya ndo mapenzi, haya ndo mahaba, au sio? Na hii inaweza kusema kwamba kweli haya ni mahaba, kwa sababu kwa muda mrefu sana hatujawahi kuona Hamisa Mobetto na vitu kama hivi hapa, au sio bwana? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, huyu Hamisa Mobetto inaashiria kabisa kwamba hana drama za aina yoyote ile. Yeye anachojali ni kuweza kupata furaha na hamna kitu kingine. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo, ambapo tunaona watu mbalimbali. Mmoja akisema umemwambia una watoto wawili, lakini unasema last slide umeona, lakini mbona umesahau kujitambulisha bro? Haya, mwingine anasema kwamba omba Mungu Mobetto haya ya kwenye mitandao kama ya hivi, huyo mtumie tu, niko pale nimekaa na hakiki naye anapita hivi. Mwingine anasema kwamba leo ndo nimegundua Dai anampenda Misa kiasi kaamua kutukana na baby mamas wake wote. Maana yake povu linamtoka Mondi, kwamba ni kama kwa namna moja ama nyingine hajapenda kuona Hamisa Mobetto akiwa na furaha. Imagine Quavo ako na wivu kupitiliza. Mwingine sema kwamba ninavyojichekesha chekesha hapa utafikiri mimi ndo nipo kwenye uba hilo. Haya, mwingine sema kwamba nikakumbuka kawigi kalirushwa kwenye swimming. Haya, mwingine sema kwamba ukiachwa ukumbuke kuposti. Hayo mapenzi yanakujaga ishia barabarani, kesho tunakuzomea, acha kushare mpenzi wako wewe, kuna wazuri kukushinda hapa Tanzania, au sio? Akisema aache hizo biashara. Mwingine sema mapenzi ya hivi yanakuaga mafupi. Haya, mwingine sema kwamba wabongo wana wivu sana, sijapata kuona. Ingekuwa mahusiano mmeanza nyie sawa, nisingesema. Haya, mwingine sema hamwezi mkadumu. Kwa hiyo wengi wanasema kwamba kwa mahaba haya hawezi kudumu. Anasema kwamba nakutakia mema, sitaki nikuone muda wote, ni wewe tu wa kuwabadili wanaume. Kiufupi mapenzi sio show off, au sio bwana? Haya, mwingine akasema let's love it's a beautiful thing, kwamba upendo ni kitu kizuri. Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.